Hauwezi kuhema bila hii. Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus,
njia za kutoka mautini zina wewe.
the days of coming out of death have you.
Natamka nguvu ya uzima tangu sasa.
I utter the power of being alive from now.
Ewe pepo wa mauti, ondoka, toka!
That spirit of death, get out. Get out.
Ninakukamata,
I arrest you.
upige kelele uende na usimtese huyu tena.
Make noise and go away and never torment her again.
Moto uachiliwe juu yako.
Let the fire be released upon you.
Nenda, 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 nenda.
Go. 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 Go.
Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa.
God for us is the God of salvation.
Na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana.
And his ways to come out of death is with Jehovah.
Nasema Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa,
The God of ours is the God of salvation.
na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana.
And the ways of coming out of death is with Jehovah.
Toka, achia mapafu yake. Out!
Nje.
Out!
Nje.
Come out!
Toka nje.
Out!
Nje.
Toka, achia mapafu yake.
Leave.
Mauti ondoka.
Death, leave.
Ni saa ya kwenda.
It's the day to go.
Sijaribu, nasema ni saa ya kwenda.
Do not try. This is the time to go.
Achia mapafu yake.
Release her.
Out! Mighty name of Jesus Christ. Toka nje. Nenda. Out! Ondoka. Hakuna kufa. Nasema hakuna kufa. Nasema hakuna kufa. Nasema hakuna kufa. Hakuna kufa.
There's no death.
Nasema hakuna kufa.
There is no death.
Nasema hakuna kufa.
There is no death.
Out!
Nje.
Na kunyang'anya hii roho.
I take away that spirit.
Kwaheri.
Goodbye.
Toka, achia kifua chake.
Get out and release her chest.
It is done, simama. Nguvu zako zashangaza dunia. Hebu toa hiyo. Zashangaza dunia. Matendo yashangaza dunia. Yashangaza dunia. Nguvu za vuta pumzi. Unajisikiaje? Unaweza kuvuta sasa? Unaweza kuvuta vizuri. Nguvu zashangaza dunia. Zashangaza dunia. Nguvu za zashangaza dunia. Zashangaza dunia.
Mimi naitwa Esther, ni mkazi wa Arusha. Nimekuja hapa nikiwa na hema na oxygen. Nilikuwa siwezi kabisa bila oxygen. Yaani ndo nalala nayo, naamka nayo, nashinda nayo. Lakini baada ya kufika hapa nimeombewa na mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel, ameniombea na sasa hivi naweza. Ndo kama hivi, ni zaidi ya lisaa sasa sijatumia tena oxygen. Nilikuwa siwezi hata dakika moja. Ni wiki 3 sasa hivi. Hospitali waliniambia ni maji yamejaa kwenye mapafu na mapafu yangu hayafanyi kazi vizuri. Kwa hiyo ndo maana wakati naombewa nilikuwa nasikia kama kabaridi ndani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndio hivyo. Yaani ninavyohema hivi naisikia pumzi na ninavyopita ilikuwa inakwama, nalala nayo, naamka nayo, yaani nikitoa labda nabadilisha nguo, lakini narudisha muda huo huo utaniona na hema sana. Lakini sasa hivi ndo kama hivi.
Lakini baada ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel kuniombea, ndio hivyo nimepona. Namshukuru sana Mungu. Naweza sasa hivi kuhema, nimekaa zaidi ya lisali moja sijatumia oksijeni. Nawaombea wamwamini Mungu, kwa maana Mungu ndo mwenye uwezo wa kuuisha, na yeye ndo muumbaji. Mungu anaweza kufanya kila kitu, lakini inategemea imani yako. Ukimwamini Mungu, Mungu anakuponya. Na si tu kumwamini Mungu, unamwamini Mungu na watumishi wake wa kweli, sababu kuna watumishi wa kweli na wengine sio wa kweli. Kwa hiyo inabidi muombe Mungu akuonyeshe mtumishi wa Mungu wa kweli, ili hapo muamini.